Jioni ya leo tutaenda kujifunza somo linalosema kukulia ndani ya ukuhani. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kukulia katika ukuhani, unatakiwa kuwa mtoto mtii katika kanisa, kuitii sauti ya kuhani, kuto kujifananisha na watu ambao hawajatoka katika madhehebu na kuachana na maisha yasiyompendeza Mungu Yesu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 8 ni Amina, amina. Mwinjilisti nisomee kwenye Biblia. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa kwanza nasoma hadi wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini? Ninyi tena mnatenda kwa jinsi ya kibinadamu. Maana hapo mtu mmoja asema hapa hapo, mimi ni Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji na wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe, sawasawa na taabu yake mwenyewe. Amina.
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 Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amen.
Neno hili wengi wao hawana kipeperushi. Amina, amina.
Amen.
Maana nikasema kila mmoja awe na kalamu na daftari.
Amen.
Kukulia ndani ya ukuhani.
Ndio.
Sisi tumekuja ndani ya kanisa la ukuhani. Amina, amina.
Amina.
Kuna jinsi ambavyo Yesu anataka tukulie ndani ya kanisa hili.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Kuna jinsi ambavyo Yesu Kristo mkombozi anahitaji tulelewe na kuhani wetu ndani ya kanisa hili.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kukulia katika ukuhani unatakiwa kuwa mtoto mtii. Tunaona Roho wa Yesu anafunua kwamba unapotaka kukulia ndani ya ukuhani unapaswa kuwa mtoto mtii. Unatakiwa uachane na tabia za mwili, uachane na tabia za ukaidi.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unapaswa kutii kila jambo unaloelekezwa ili uwe salama. Amina, amina.
Amina.
Katika kanisa kuitii sauti ya kuhani. Amina, amina.
Amina.
Wewe uliposhuhudiwa uliambiwa kwamba Kalimani kuna kuhani wa Kristo. Amina, amina.
Amen.
Ukafunga safari mguu kwa mguu ukaja kuonana na kuhani wa Kristo. Amina, amina.
Amina.
Ulipofika katika malango haya, kuhani wa Kristo akakupokea, akazungumza na wewe, ukaeleza shida zako, akamweleza Yesu, Yesu akajua matatizo yako.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi akatatua matatizo yako kupitia kinywa cha kuhani.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Kama uliweza kutii ile sauti ya kwanza ulioshuhudiwa ukafika malango haya, roho ya ukaidi inatoka wapi? Amina, amina.
Amina.
Nyakati za sasa roho ya ukaidi inatoka wapi? Kuhani anakuelekeza kwamba unatakiwa ufunge ili jambo lako liishe, funga siku mbili. Wewe unasema nimeshafunga sana.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ile ni roho ya ukaidi ndani yako.
Amina, amina.
Amen.
Kuhani anakueleza kwamba pale nyumbani kwako kuna 1 2 3. Mwinjilisti anatakiwa aje atakase. Amina, amina.
Amina.
Anapokuja kutakasa mpe sadaka shilingi 5,000. Amina, amina.
Amen.
Lakini kwa sababu roho ya ukaidi imekuingilia, unasema mimi nitoe 5,000 kwa sababu gani? Amina, amina.
Amen.
Sasa Yesu anahitaji tuweze kubadilika. Yesu Kristo mkombozi anahitaji tubadilike ili safari yetu ya maisha iwe salama, safari yetu ya injili iwe salama.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Tunapaswa kutii yale kuhani yanayotuelekeza.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kama tulitii mwanzo tukafika akatusaidia, kwa nini sasa hivi uwe na moyo mzito, uwe na moyo wa jiwe? Unautoa wapi? Unatakiwa kutafakari ndani yako.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Tafakari njia zako.
Ndio.
Angalia hii hali inatoka wapi, mbona sikuwa nayo mwanzo? Tambua shetani anataka kukuharibu.
Kabisa.
Tambua shetani anataka kukuangamiza.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ukitaka kukulia ndani ya ukuhani, unapaswa kuwa mtoto mtii. Unatakiwa kutii maagizo yote hapa kanisani.
Amen.
Unatakiwa kutii maagizo yote anayekuelekeza kuhani.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Maana yeye ndio anayezungumza na Yesu. Amina, amina.
Amina.
Yeye ndio anayetuwakilisha kwa Yesu Kristo mkombozi. Amina, amina. Tukijiendesha sisi kwa akili zetu hatutaweza fika.
Kweli.
Tutapotea, tutaangamia.
Kabisa.
Na kwa nini tuangamie? Kwa nini tupotee? Utii ni bora kuliko dhabihu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ukitii unapungukiwa nini? Ukaambiwa njoo shinda hapa kanisani. Amina, amina. Wewe unatafuta sababu, kwani nije nishinde kwa sababu gani?
Amina.
Amina, amina. Ina maana unataka yote Yesu aliyomueleza kueleze.
Amen.
Kuna mengine hayazungumzwi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Kuna mengine yeye anayamaliza. Wewe unapaswa kutii sauti moja ulioambiwa kwamba njoo shinda hapa kanisani. Amina.
Amen.
We njoo shinda mpaka jioni. Ikifika jioni aga, ondoka. Ina maana kusudi ambalo Yesu alitaka lifanye litafanyika. Yawezekana ungeshindwa kule nyumbani kwako, maadui zako walitaka kukuangamiza, lakini ukafika mahali hapa patakatifu, adui yako akakosa uelekeo. Amina, amina. Kwa kutii tu.
Amina.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Ninaomba jioni ya leo Yesu arejeshe utii ndani yako.
Amen.
Utii uliokuwa mwanzo tena. Amina, amina.
Amina.
Ili uweze kuona baraka za Yesu Kristo mkombozi.
Amen.
Pasipo utii hakuna lolote litafanyika. Yesu hawezi kukujibu kwa lolote. Amina, amina.
Amina.
Utii ndio kila kitu katika hii dunia. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi anapendeza na watoto wake ambao wanatii. Amina.
Amina.
Ukiambiwa leo ni siku ya kujitolea, fika. Usiangalie uko peke yako. Wewe fanya kazi yako, maana wewe ndio umetii. Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Tukiangalia katika hichi kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 8, amezungumza pale kwamba watoto wadogo walipewa maziwa. Amina, amina. Sisi ni watoto wadogo mbele za Yesu Kristo mkombozi.
Amen. Ndio.
Tunapewa maziwa, tunafundishwa ili tuweze kukua.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kuna nyakati ambazo hutapata hayo mafundisho. Amina.
Amina.
Hutapata mafundisho kama haya ya kukujenga, ya kukutengeneza.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kuna nyakati kuhani hata kuwepo mahali hapa. Amina, amina.
Amen.
Utamtafuta kuhani hautampata. Lakini kwa wakati huu ukiwa na utii ndani yako, ukatii yote anayokufundisha, ina maana hata atakapoenda kufanya injili sehemu nyingine, wewe utakuwa umeimarika.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Utakuwa na ujasiri. Yesu atakuwa anasema na wewe. Amina, amina.
Amina.
Lakini kwa nyakati hizi usipotii haya mafundisho ambayo kuhani anakufundisha, nyakati ambapo atakapoondoka wewe utatetereka.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Utakapofika mahali hapa hujaona kuhani, utasema hapana, shida yangu haitatoka. Amina, amina.
Amina.
Siku ya siku utairudia miungu. Na kwa nini uirudie miungu kwa wakati umeikimbia?
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Sisi sote ni wana wa Yesu Kristo mkombozi. Baba yetu wa kiroho ni kuhani Ereneusi.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Lakini tumeona pale katika hilo andiko anasema, wengine wanasema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, Mimi ni wa nani. Amina, amina.
Amen.
Sisi sote ni wa Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Aliyetuunganisha tukawa pamoja ni kuhani wa Kristo.
Yeah.
Amina, amina.
Amina.
Hatupaswi kujitenga, hatupaswi kuwa na matabaka kwamba sisi ni wa mama kuhani, sisi ni wa kuhani, sisi ni wa mwinjilisti.
Amen.
Hapana. Amina, amina.
Amina.
Sisi sote ni kitu kimoja, ni mwili mmoja, tunatenda kazi moja katika viungo tofauti tofauti.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Cha msingi tuungane kwa pamoja, tuwe na roho ya utii ndani yetu. Amina, amina.
Amina.
Ikatae roho ya ukaidi, haitakusaidia katika maisha yako, haitakujenga bali itakuharibia.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Wewe tii, hakuna aliyetii akapoteza, bali alipokea na kubarikiwa. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Kama unaelewa mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Makofi hayo sio ya washindi, sio wanaohitaji kukulia ndani ya ukuhani. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amen.
Kutojifananisha na watu ambao hawajatoka katika madhehebu na kuachana na maisha yasiyompendeza Mungu Yesu. Nyakati hizi ni nyakati za kuachana na maisha ambayo hayampendezi Yesu Kristo mkombozi.
Ndio.
Tabia zako zile za mwili, za chuki, za hasira, za hila, achana nazo. Amina, amina.
Amina.
Toka mwanzo ulikuwa nazo, hazikukusaidia bali zilisababisha adui akakuteka, akakuangamiza, akakupa maradhi, akakupa ukame.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Nyakati hizi zikatae. Hata kama hiyo hali inakujia, ikatae, mwambie Yesu, naomba unitengeneze.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi akikutengeneza utakuwa salama. Ukiona hali nyingine haiishi, njoo semezana na kuhani.
Amen.
Mweleze kuhani, kuna jambo hili linanitesa. Amina, amina.
Amina.
Mimi silihitaji kulitumikia.
Ndio.
Utakapomueleza atakusaidia katika kuomba. Amina, amina. Ndio maana tunaye kiongozi mbele yetu, ndio maana tunaye baba mbele yetu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Watoto bila baba hawawezi kuzaliwa. Amina.
Amen.
Watoto bila mama hawawezi kuzaliwa.
Ndio.
Amina, amina. Lazima kuwe na baba na mama.
Amen.
Amina, amina. Yapo magumu yanayokushinda, usibaki nayo ukasema ni kawaida.
Amina.
Amina, amina. Kumbe hizo kawaida zitakufanya kukutenga na Mungu wako, zitakufanya kukutenga na Yesu Kristo mkombozi. Amina, amina. Lakini jioni ya leo Yesu anataka kukukomboa.
Amen.
Anataka kukutoa huko uliko kwenye tabia za mwili, tabia za kale.
Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Akufanye kuwa mtoto mtii, akufanye mtoto mtii ndani ya kanisa la ukuhani.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Ukiwa mtoto mtii ndani ya kanisa la ukuhani, hakuna utakachofanya kisifanikiwe, hakuna utakachogusa kisibarikiwe, hakuna utakayeombelea asipone.
Amen.
Amina, amina. Ni kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu ya roho ya utii iliyoko ndani yako. Ni kwa sababu ya kusikiliza mafundisho anayokufundisha kuhani. Amina, amina.
Amina.
Tusijiongeze tukaona tunaweza zaidi. Amina, amina.
Amina.
Hebu tujishushe, tuwe watoto wadogo tunaohitaji kujifunza.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ndipo Yesu atatufundisha, atatuimarisha, atatuweka mbele ya mataifa na mataifa yatatukubali.
Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Ndio maana baba yetu wa kiroho alisema kila mmoja anapaswa kufundisha kwa kupitia kipeperushi. Amina.
Amen.
Maana ndio ufunuo wa kanisa hili. Ina maana wote tukitumia hiki kipeperushi, kila mmoja atafundisha mafundisho yanayofanana.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Waraka wa Petro wa kwanza 1 mstari wa 14 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Amina, amina. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina. Tunaona hapa kwenye waraka wa Petro anatueleza jambo zuri sana. Amina, kwamba kama watoto wa kutii Msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
Amen.
Amina, amina. Kama sisi tumekubali kutembea na Yesu Kristo mkombozi, tunapaswa kuwa watii. Amina. Tunapaswa kutii sauti ya kuhani. Tunapaswa kutii sauti ya Yesu, anataka nini, tufanye nini ndani ya kanisa, nje ya kanisa. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Anasema msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kumbe hapo awali tulikuwa tamaa zetu za ujinga, tulikuwa tunafanya mambo ya hila, tulikuwa tunafanya mambo ambayo hayampendezi Yesu Kristo mkombozi. Amina, amina.
Amen.
Lakini Yesu anatuasa wakati huu, kwa sababu tumekubali kutii, tumesikia sauti yake aliposema njooni nyinyi nyote mwelemewao na mizigo na nitawatua, tukakimbia. Amina, amina.
Amina.
Tukaenda mbele za Yesu. Amina. Ina maana ule ni utii wa kwanza.
Amen. Ndio.
Amina, amina. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watii daima.
Amina.
Tuachane na zile mambo yote ya kale, zama za ujinga, za kufanya mambo machafu mbele za Mungu.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ambazo zilisababisha tumepitia maisha magumu, tumepitia maisha makame. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Vigelegele viko wapi? Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amen.
Neno hili linanifurahisha sana ndani yangu, sijajua kwako. Amina, amina. Kwa sababu napenda Yesu azidi kunitengeneza niwe mtii.
Amina.
Amina. Ili ukaidi usikae ndani yangu, zama za ujinga zisirudi ndani yangu.
Amen. Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Maana ndizo zilizonifanya nikateseka. Amina.
Amina.
Nikaangamia. Amina, amina.
Amina.
Lakini wakati huu nahitaji utii ukae ndani yangu, niweze kutii yale yote Yesu anayosema nitii, yote anayosema kuhani fanya napaswa kuyafanya. Amina, amina.
Amina.
Jioni ya leo Yesu anakusudi na sisi. Yawezekana kuna mahali ameona tunaenda sivyo, anahitaji tubadilike. Kuwa tayari kubadilika.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Fungua moyo wako, badilika. Amina, amina.
Amina.
Achana na zama za kale, achana na zama za ujinga kama maandiko yanavyoeleza.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Bali kama yeye aliyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Amina, amina.
Amina.
Anasema bali yeye aliyetuita alivyo mtakatifu. Amina, amina.
Amen.
Ninyi nanyi, sisi sote hapa, amina, iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Amen. Amen.
Amina, amina. Katika safari ya maisha ina mambo mengi, ina majaribu mengi, lakini tusiangalie hayo. Amina, amina.
Amina.
Tunapaswa kutembea katika mwenendo mzuri unaompendeza Yesu Kristo mkombozi, maana yeye ndiye aliye mtakatifu, aliyetuita wakati umelala, wakati umesinzia, akasikia mateso yako. Amina.
Amina.
Akasikia kilio chako, akakuita, njoo mwanangu, umeteseka kwa muda mrefu. Amina, amina. Yeye ni mtakatifu, ndio maana aliweza kukukomboa, aliweza kunikomboa mimi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Anatusihi kwamba tuwe watakatifu katika mienendo yetu yote.
Amen.
Amina.
Amina.
Ndani ya pale nyumbani ya familia, usiwe mtakatifu hapa kanisani.
Ndio.
Ukifika hapo nje unavaa mavazi ya chui. Amina, amina.
Amina.
Ukiingia hapa ni mwanakondoo, unaongea sauti ya upole, sauti ya unyenyekevu, lakini ukifika kule nyumbani nyumba inawaka moto. Amina, amina.
Amen.
Haimpendezi Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Maana amesema kwa mwenendo wenu wote, ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, unapaswa kuwa mtakatifu.
Ndio.
Unapaswa kunena maneno yanayofaa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Unapaswa kuifundisha familia yako katika maadili mazuri.
Kweli.
Amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Tutakapofanya hivyo, Yesu atatembea nasi daima.
Amen.
Atakuwa nasi daima, akisemezana nasi popote tutakapokwenda.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Hakuna aijuaye safari yake, bali Yesu Kristo mkombozi anaitambua safari yetu.
Amen.
Anaitambua safari yetu ya Injili.
Ndio.
Anaitambua safari yetu ya kuishi hapa duniani.
Amina.
Anatambua baada ya miaka 5 tutakuwa ni kina nani pale tutakapotii sauti yake.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ninaomba sana jioni ya leo tubadilike, tuwe watii.
Amen.
Tuondoe roho ya ukaidi, tuondoe kazi zetu za mwili kuliko kazi za Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana maisha yetu yanakuwa na misukosuko, yanakuwa na mipaka, unashindwa kuvuka mipaka. Amina. Ni kwa sababu ya ukaidi.
Amina.
Unakuta leo unabarikiwa, kesho unakosa, kesho kutwa unabarikiwa, kesho unakosa.
Amina.
Kwa nini unakosa? Amina, amina. Na Yesu Kristo mkombozi ameachilia baraka juu yako. Amina.
Amina.
Amina zinakuwa chache, lazima uelewe jioni ya leo. Amina, amina.
Amen.
Unatakiwa kuelewa, unatakiwa kufunguka.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ili ujitambue ni wapi nakosea, ni wapi ninamkosea Yesu Kristo mkombozi. Ndio maana nakuwa na baraka za mipaka. Amina.
Amen.
Leo na chakula, baada ya siku mbili hauna chakula. Jitafakari, ni wapi unamkosea Yesu Kristo mkombozi.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Baba yetu wa kiroho ana tabia moja, anazungumza mara moja. Amina, amina.
Amen.
Harudii tena. Ina maana kama hujasikia utaangamia. Amina, amina.
Amina.
Lakini ukisikia kwa wakati, basi Yesu atatembea pamoja na wewe. Atajibu maombi yako kwa nyakati. Atakutii, utabarikiwa kwa mataifa kwa wakati.
Amen.
Amina, amina. Roho ya utii irudi ndani yako.
Amina. Amina.
Irudi jioni ya leo. Roho ya ukaidi ikaondoke. Amina, amina.
Amina.
Maana haina faida katika maisha yetu. Amina, amina.
Amen.
Lazima tukulie ndani ya ukuhani, ndani ya kanisa la kikuhani, na baba wa kiroho wetu anatulea vizuri.
Amen. Amen.
Amina, amina. Tusiangalie mambo ya watu, tuangalie Yesu anataka tufanye nini.
Amina.
Amina, amina. Yesu anataka kutufanyia nini? Yesu tunatakiwa tumfanyie nini afurahi, ili aweze kutengeneza nyumba zetu, aweze kutengeneza ndoa zetu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Hakuna linaloshindikana kwa Yesu Kristo mkombozi, bali sisi ni visababishi. Amina, amina.
Amina.
Sisi ndio tunaosababisha Yesu anashindwa kujibu kwa wakati. Kila mmoja atafakari njia yake. Amina, amina.
Amen.
Mtoto anapozaliwa hulelewa na wazazi wawili, baba na mama. Katika mwili kuna baba na mama, na katika roho kuna baba na mama. Hapa tunazungumzia watoto wa kiroho wa kikuhani na wazazi wa kikuhani. Wazazi wa kikuhani wanabidi kuwa na imani ya kuwa Yesu ndiye Mungu na kuwa na Roho Mtakatifu ili wawalee wale ambao wanakuja na kutaka kuwa watoto wa kuhani.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Tunaona hapa Roho wa Yesu anafunua, anasema mtoto anapozaliwa hulelewa na wazazi wawili.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Hamna mtoto aliyezaliwa akawa na mzazi mmoja, hata kama baba alikimbia lakini alikuwepo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na wazazi wawili ambao ni baba na mama. Katika mwili kuna baba na mama, na katika roho kuna baba na mama.
Amen.
Hapa leo tunachozungumzia ni baba wa kiroho na mama wa kiroho.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Wazazi wa kikuhani. Wazazi wa kikuhani wanabidi kuwa na imani ya kuwa Yesu ndiye Mungu.
Amina.
Baba wa kiroho anapaswa kuwa na imani ya kuwa Yesu ndiye Mungu. Mama wa kikuhani anapaswa kutambua kuwa Yesu ndiye Mungu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na kuwa na Roho Mtakatifu. Ndani yake panapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Ili awalee wale watoto ambao wanakuja na kutaka kuwa watoto wa makuhani. Amina, amina.
Amina.
Wale wote wajao wanahitaji kuwa watoto wa makuhani watalelewa na baba wa kiroho wa kikuhani anayetambua kuwa Yesu ndiye Mungu. Watalelewa na mama wa kiroho wa kikuhani anayetambua kuwa Yesu ndiye Mungu.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Ndipo watalelewa kwa sababu wao wana Roho Mtakatifu, wametambua Mungu wa kweli. Ndipo ataweza kukulea wewe, ndipo tutaweza kukulea wewe.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kama hatuwezi kutambua kuwa Yesu ndiye Mungu, hatutaweza kukulea. Amina, amina.
Amen.
Kama hatutatambua kuwa Kwamba hatutakuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, hatutaweza kukulea wewe. Kuhani hataweza kutulea, mimi sitaweza kuwalea. Amina, amina.
Amina.
Lakini Yesu ameachilia Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amen.
Ametufundisha kuwa Yesu ndiye Mungu. Amina, amina.
Amina.
Ila ajaye yeyote atakayeingia katika malango haya aweze kufundishwa na akubali kufundishwa ili Yesu atembee pamoja naye.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ili Yesu aweze kumponya, ili Yesu aweze kumtengeneza.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kumbe pasipo baba hakuna ukamilifu.
Kweli.
Kumbe pasipo mama hakuna ukamilifu.
Ndio.
Wazazi wote wawili wanapaswa kuwa kitu kimoja. Wanapaswa kushirikiana. Amina, amina.
Amina.
Na wewe ukiwa kama mtoto wa kikuhani unayetaka kukulia ndani ya ukuhani, unapaswa kuwatii hao wazazi. Unapaswa kuwasikia kile wanachokuambia kidogo. Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Sisi tupo kwa ajili yenu tuweze kuwalea, tuweze kuwafundisha, tuweze kuwatengeneza kwamba njia hii sio salama, iendee hivi. Amina, amina.
Amina.
Baba ana nafasi yake. Amina. Ukimdharau mama ukamthamini baba, utakosa baraka za mama. Ukimthamini mama ukamdharau baba, utakosa baraka za baba. Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Kwa sababu hao wote wawili wanatengeneza kiungo kimoja. Amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Tunapaswa kuwa watii. Usipende kumdharau awaye yoyote, ukasema yule hajui chochote, anacho kidogo cha kukufundisha.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Kipo kidogo ndani yake Yesu amekiweka kiweze kukufundisha wewe na ubadilike. Amina, amina.
Amen.
Tutoke katika zile tabia za kale, tabia za dharau. Amina, amina.
Amen.
Tabia za ziaka. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Tukiweza kuyatambua hayo, Yesu atakuwa pamoja nasi. Yesu atatembea nasi.
Amen.
Ukiweza kujua kwamba kuna wazazi wawili wa kiroho, ukatambua, ukawajali, ukawathamini, Yesu hatakuacha.
Amen. Amina.
Amina, amina. Kuna mengine ni ya kumweleza baba wa kiroho, kuna mengine ni ya kumweleza mama wa kiroho. Amina, amina.
Amina.
Mama wa kiroho atasikiliza, atamfikishia baba. Lakini kuna mengine moja kwa moja utayapeleka kwa nani? Kwa baba. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kitabu cha Malaki 2 mstari wa 10 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana? Tukilinajisi agano la baba zetu, tukilinajisi agano la baba zetu. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Tukiangalia katika kitabu cha Malaki 2 mstari wa 10 anasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Kwamba kila mmoja hapa ana baba yake? Amina, amina.
Amen.
Hilo ni swali tunaulizwa. Sisi sote hatuna baba mmoja? Kila mmoja na baba yake. Na huyo baba, kama kila mmoja na baba yake, anaingilia mlango upi? Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Mungu aliyetuumba si mmoja tu? Amina, amina. Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana? Tukilinajisi agano la baba zetu. Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Sisi sote baba yetu ni mmoja. Baba yetu wa kiroho ni mmoja, ni kuhani Ireneusi. Amina, amina.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mungu aliyetuumba ni mmoja.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi ndiye aliyekuita ukafika mahali hapa, ukamuona baba wa kiroho.
Ndio. Amina. Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Anasema basi mbona kila mmoja wetu anatenda mambo ya hiana, anamtendea ndugu yake mabaya? Unakuta wote tunasali hapa. Amina. Lakini nafikia nyakati huyu anamuona huyu adui yake, huyu anamuona hafai, huyu anamuona hiki. Hayo unayatoa wapi? Amina.
Amen.
Baba yetu ni mmoja, yeye ndiye anayejua mapungufu tulionayo. Amina, amina.
Amina.
Anajua ni wapi tunakosea.
Ndio.
Anajua ni wapi alitutoa.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Katika familia unaweza kuwa na watoto 8. Kila mtoto Ana mema yake, ana mapungufu yake. Amina, amina.
Amina.
Huwezi kusema hayo mapungufu yamezidi na mfukuza. Amina, amina.
Amen.
Unapaswa kuwalea, kuwajenga, kuwatengeneza wote wawe kitu kimoja.
Amina.
Amina, amina. Na kanisa hili tunapaswa kuwa na umoja.
Amen.
Hatupaswi kuwaziana mambo mabaya. Hatupaswi kufikiriana mabaya, kuwekeana hila, kuwekeana chuki.
Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi yupo kwa ajili ya kututengeneza.
Amina.
Yupo kwa ajili ya kutujenga.
Amina.
Yupo kwa ajili ya kutuimarisha. Sisi tunatakiwa kuwa na utayari.
Amen.
Usimuone mwinjilisti amesimama hapo mbele ukasema huyu mwinjilisti huyu jana alikiza sana, mbona anasimama pale mbele hana Yesu? Amina, amina.
Amina.
Anamwabudu Yesu gani? Hapana, huyu ni mwinjilisti, ana mapungufu yake.
Amen.
Yesu anayatambua. Amina, amina. Na anaondoa moja hadi lingine kila aitwapo leo.
Amina.
Pale anapozidi kutii ndipo Yesu anamtengeneza zaidi. Amina, amina.
Amina. Amina.
Anapoleta ukaidi Yesu anamnyamazia. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Kila mwanadamu ana mapungufu katika hii dunia.
Kweli.
Ana mapungufu mengi, lakini Yesu anapendezwa na watu kama hao ili watengeneze.
Kweli. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi anahitaji kututengeneza.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi anahitaji kutuimarisha.
Amen.
Anahitaji kututoa katika tabia za ajabu.
Amina.
Anahitaji kututoa katika roho ya manunguniko.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Anahitaji kututoa katika roho za hila.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana tunapokuwa na hila tunalinajisi agano la baba zetu. Amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Katika kanisa la New Testament Spiritual Church, amina,
Amina.
kuna kuhani baba wa kiroho na kuhani mama mteule wa kiroho. Amina, amina.
Amina.
Wamewekwa na Yesu Kristo mkombozi kuwalea, kuwajulisha mambo ambayo hamyajui na kuwatoa katika mambo yenye kuchukiza. Wanapokufundisha lazima wakukosoe kila mara unapokosea. Usikasirike unapokosolewa. Unabidi kufurahi kama mtoto mtii ndani ya Kristo, kwa maana wanakufundisha kwa njia ya hekima. Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amen.
Hata pale kwenye malango ya nyumba yako, ndani ya familia yako, chunguza watoto wako. Amina, amina. Ukiona mtoto unamrekebisha, anakasirika, anakukunjia ndita, hebu muangalie mara mbili. Amina, amina.
Amen. Amina.
Mtoto yeyote anatakiwa kuelimishwa, anatakiwa kukosolewa kwamba achana na hiki, fanya hiki.
Ndio.
Anapaswa kutii wazazi wanachotaka. Amina, amina.
Amen.
Ndani ya nyumba hakuna mamlaka mbili au tatu. Mamlaka inatoka juu ya wazazi. Wazazi ndio wana mwongozo wa familia. Amina, amina.
Amina.
Wewe mtoto, wajibu wako kutii yale unayoambiwa. Amina, amina. Ukitii utakuwa salama. Utaepuka ile njia mbaya ambayo adui anataka kukupeleka.
Amen.
Lakini ukiona mtoto unamuelimisha anakasirika, muashe kofi, muongezee fimbo. Huyo mtoto atakuja kukupanda kichwani, atakuja kukuharibu, atakuja kukuaibisha.
Ndio. Kabisa. Kweli. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Mpaka utajioji, huyu mtoto nilizaa mimi au nilimtoa wapi? Amina, amina.
Amina.
Itafika wakati yeye ndo mama au yeye ndo baba, akuendeshe vile anavyotaka. Tunapaswa kuwa wakali juu ya watoto.
Amina.
Fimbo itembee.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Usimnyime fimbo mtoto ukasema ninamnyanyasa, mtandike ili siku ya siku atambue kwamba nina alama hapa, nilipigwa kwa sababu ya kitu fulani.
Ndio. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Lakini tukiwalea katika mayai tukasema nikimchapa atakasirika, akasirike yeye ni nani? Amina, amina.
Amina.
Hiyo roho ya hasira tunaipiga na kuiangamiza.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Usimnyamazie mtoto akafanya vile anavyotaka.
Kweli.
Mtoto anapaswa kufata maagizo ya wazazi.
Amen.
Unapotoka umpe maagizo, fanya 1 2 3. Ukirudi ukute amefanya.
Amen.
Kama hajafanya umwadhibu. Amina, amina.
Amina.
Kwa nini hajafanya? Kwa nini hajatenda? Amina, amina.
Amina.
Tukiwalea watoto katika roho ya ukaidi, hata hawataweza kumtii Yesu. Hawataheshimu hata baba.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Siku ya siku ataenda kuishi, ataenda kuolewa, utaaibika, mwanao atarudishwa. Amina, amina.
Amen.
Kwa nini amerudishwa? Kwa sababu ya tabia mbaya, kiburi na jeuri. Amina, amina.
Amina.
Wewe mzazi unapata fezea, yani mwanao akaolewe, maana mtoto akienda kuolewa ni furaha. Amina. Ni amani, unasema kwamba bora mwanangu ameenda kuanza safari ya maisha. Lakini ameenda, amekaa mwaka mmoja, ameulizwa tu kwa nini hujafanya hichi, akajibu ovyo, akapigwa, akafukuzwa. Ukiuliza kesi inayoulizwa hata haina maana. Ni kwa sababu ya malezi uliomlea mwanao.
Kweli.
Amina.
Amen.
Hayo malezi hayapaswi. Usimpende mtoto kupitiliza.
Amina.
Ukamfanya yai, utamfanya kuwa kituko.
Kabisa.
Amina.
Amina.
Mtoto mfundishe kazi, muelimishe, mueleweshe njia ya kupita.
Amina. Amina.
Unatakiwa upite hapa. Mtoto hapaswi kukasirika unapomwelimisha.
Amina.
Ukiona unamuelewesha akakukunjia uso, mwashe kofi la uso kwanza. Amina, amina.
Amina.
Ili atambue kwamba huyu ni mama.
Kabisa.
Atambue huyu ni baba.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa nini anikunjie uso? Mbona ninapompa chakula akunji uso? Anafurahi, anapokea chakula. Lakini unapomkanya, kwa nini umechelewa kurudi? Anaanza kukufyonya. Anakujibu anavyotaka. Mtandike viboko.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Haijalishi ana umri gani, viboko.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ili atambue kwamba nilipigwa kwa sababu ya tabia mbaya.
Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Lakini tukirudi, watoto wanaotaka KUKULIA ndani ya ukuhani.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kuna baba wa kiroho wa kikuhani. Kuna mama mteule wa kikuhani.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Hawa wawili wamewekwa na Yesu Kristo mkombozi. Amina, amina.
Amina.
Kama Yesu Kristo mkombozi ameweka, amewaweka kwa lengo gani? Amewaweka kwa lengo la kuwalea, kuwajulisha mambo ambayo hamyajui. Amina, amina.
Amina.
Siku zote mtoto ana mambo mengi hayajui, lakini mzazi anayajua.
Kweli.
Mama wa kiroho anayajua.
Amen.
Baba wa kiroho anayajua.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Mtoto anatakiwa kuweka moyo wake tayari kwa ajili ya kufundishwa, kuelekezwa.
Amina.
Mwinjilisti, usifanye hivi, fanya hivi. Amina, amina.
Amina.
Shemasi, usiende njia hii, nendea hii, itakuwa salama. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Utajikuta unaimarika, unakuwa mtoto mzuri, unakuwa chombo teule. Amina, amina.
Amina.
Yesu anakufanya vile apendavyo. Amina, amina.
Amen.
Lakini kupitia ukaidi mdogo, ai, mama ananieleza nini? Mimi namsikiliza kuhani. Amina, amina.
Amina.
Kupitia kidogo ukakidharau, kuna jambo unalikosa. Kuna kitu Yesu anakunyima.
Kweli.
Amina, amina.
Amen.
Watu wengi wanaangamia kwa hivyo. Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Hakuna baba pasipo mama. Hakuna mama pasipo baba. Kuwa na utii ndani yako. Jambo dogo umeelekezwa, jitafakari, kwa nini nimeelezwa? Basi ngoja niliache. Amina, amina.
Amina.
Utajikuta uko salama. Maana wameweka ili wakulee, wakujulishe mambo ambayo huyajui. Amina, amina.
Amen.
Kukutoa katika mambo ya kuchukiza.
Ndio.
Amina, amina. Ambayo wewe huyajui, ambayo yanamchukiza Yesu. Amina, amina.
Amina.
Wanapokufundisha lazima wakukosoe, wakwambie hapo ulivyofanya sivyo.
Amen.
Badilika, fanya hivi na hivi. Ukubali kukosolewa. Mwanadamu yoyote asiyekubali kukosolewa ana mapungufu. Mapungufu makubwa. Utaishi na nani katika hii dunia? Amina, amina.
Amen.
Unatakiwa kukubali kukosolewa.
Amen.
Si kwamba wewe ni mkamilifu utafanya kwa 100%. Pale wanapoona umekosea, unatakiwa uelezwe, uambiwe kwamba usifanye tena hivyo. Wewe achilia moyo wako, tii yale unayoambiwa, kubali kukosolewa. Amina, amina.
Amina.
Hebu Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Yaani kila unapokosea lazima wakukosoe.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Tena kama mimi huwa sijui kunyamaza. Amina, amina.
Amen.
Nikiona ninakufata. Wewe kasirika, mimi nimemaliza kazi yangu. Amina, amina.
Amen.
Nikiona fanya sicho ninakufata, ndio wajibu wangu. Amina, amina.
Amina.
Wewe ukiangamia, damu yako italiliwa mikononi mwangu. Ulimuona anakosea, kwa nini hukumrekebisha? Kwa nini hukumkosoa? Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo lazima nikufate kwa nyakati zile zile. Mwinjilisti, pale ibada ilipokuwa inaendelea haukufanya vyema hapa, sihitaji jambo hili liendelee. Amina, amina.
Amen.
Mwinjilisti, kwa nini ufanye 1 2 3? Mimi nimemaliza, nimenawa. Damu yako haitamwagika mikononi mwangu. Ndio maana ninakuwa mwepesi sana. Jicho langu lisione, likishaona lazima nikufate. Amina, amina.
Amen.
Lakini wewe ukisema huyu mama ananifatafata, utajua mwenyewe. Utaangamia na mambo yako. Utaangamia na mambo yako mwenyewe. Mimi sitakuwepo, nimemaliza. Amina, amina.
Amina.
Mzazi anapaswa kujua wajibu wake. Amina. Ndio maana hata kuhani tunapokosea anatueleza. Sasa wewe ukilibeba kichwani, kuhani ameniambia hivi mbele za watu, itakula kwako. Amina, amina. Ni heri ukaambiwa mbele za watu na ile dhambi kafa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kuliko akanyamaza akasahau asikuambie, dhambi kaendelea. Amina, amina.
Amina.
Hata kwenye majumba yetu kuna vituko vinafanyika ambavyo havimpendezi Yesu, lakini kuna baadhi ya vituko vinaonekana hapa. Kwa hiyo lazima vikemewe, lazima viangamizwe ili jirudie tena.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Unapokosolewa furahi, tena furahi zaidi. Jua mtu huyu amenipenda, amenipenda zaidi, ndio maana amenieleza.
Ndio.
Amina. Mtu ambaye hakupendi atakuona unafanya mabaya hapo na hata kuambia, bali ataenda kukusema mtaa wa pili.
Amen. Kabisa.
Ataenda kueleza fulani unamjua, mambo yake ni ajabu, hamna chochote anachoomba. Amina, amina.
Amen.
Ipi ni njema? Uelezo ubadilike ukaseme mtaa wa pili. Ni bora uelezwe ubadilike. Ndio upendo. Ndio tunatakiwa kupendana. Tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Amina, amina.
Amina.
Usimuone mwenzako amefanya mabaya ukaanza kumsema pembeni, mfate mweleze. Akikasirika atakasirika leo, kesho atacheka. Maisha yanaendelea.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Wala usiogope mtu kukasirika, mwache akasirike, avimbe mpaka azeeke. Amina, amina.
Amina.
Lakini wewe umetimiza kusudi la Yesu. Amina, amina.
Amina.
Usikasirike unapokosolewa. Unabidi kufurahi kama mtoto mtii ndani ya Yesu Kristo. Unatakiwa kusema asante baba, ninashukuru umenirekebisha. Asante mama, ninashukuru umenirekebisha, maana ningeangamia, maana ningeendea njia isiyofaa. Amina, amina.
Amina.
Ukiangalia hapa tumelelewa katika familia tofauti tofauti, na kila familia ina malezi yake. Kwa hiyo kuna vitabia ambavyo havimpendezi Yesu. Kwa sababu umekuja kanisani, kuna wazazi wa kiroho ndio kazi yao kukutoa kwenye hivyo vitabia ili Yesu akukubali, ili Yesu atumike ndani yako. Amina, amina.
Amina.
Ili Yesu ainue huduma yako. Amina, amina.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Anasema kwa maana wanakufundisha kwa njia ya hekima. Tunakufundisha kwa njia ya hekima, hatukutukani. Unaitwa, unaelezwa kwamba mama fulani, mbona kuna 1 2 3, achana navyo hivi, havitakusaidia.
Ndio.
Achana na pombe. Amina, amina.
Amen.
Pombe haikusaidii chochote. Si unaona imekuletea ugomvi, si unaona imekuletea ulemavu. Amina, amina. Kwa njia ya hekima tunakuelewesha.
Amina.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Ili uimarike, uwe mtoto mtii ndani ya kanisa la ukuhani.
Ndio. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hapo ulipo, hata kama una miaka 40, wewe ni mtoto ndani ya Yesu Kristo mkombozi. Unapaswa kufundishwa. Yawezekana ulikuwa na mambo yako ya kale, zama zako za ujinga bado unaziendeleza, lakini baada ya kuja kanisani unapaswa kufundishwa kuachana nazo.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Tukiwa Kwa Yesu sisi sote ni watoto.
Ndio.
Tunapaswa kufundishwa, tunapaswa kurekebishwa, tunapaswa kufundisha tabia njema ambayo itatufanya tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni.
Amen. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amen.
Kitabu cha Mithali 4 mstari wa 3 hadi wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu. Amina, amina. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe sana. Tukiangalia hapa kitabu cha Mithali kinatueleza mambo mazuri sana. Maana nilikuwa mwana kwa baba yangu mpole mpenzi wa pekee wa mama yangu. Amina, amina.
Amina.
Leo hii tumekuwa wana ndani ya Yesu Kristo Mkombozi. Amina, amina. Tunaye baba wa kiroho anayetupenda, anayetujali, anayetufundisha. Amina, amina. Anatuombea usiku na mchana. Amina, amina. Ili ibilisi asiturudishe kule. Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Tunapaswa kutii maagizo yote anayotupa. Maagizo yote anayotamka madhabahuni tuyatii. Maagizo yote anapozungumza na wewe, anayokueleza ukayatii yale. Usifate ya kwako. Ya kwako ulifata muda mrefu hayakukusaidia. Amina, amina.
Amina.
Bali yalikufanya kuwa duni, yalikufanya kuwa maskini, yalikufanya kuwa haufai.
Kabisa.
Lakini leo hii Yesu anaanza kukutengeneza na kukufanya kuwa mtoto mzuri, kuwa mwana.
Kweli. Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu. Baba yetu wa kiroho anatufundisha kila itwapo leo, lakini sisi tumekuwa wakaidi. Amina, amina. Hatutaki kuyatii yote anatufundisha. Amina, amina. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Toka kwenye zama za ukaidi. Usije kanisani hauna daftari. Wewe ni mwanafunzi wa wapi? Amina, amina.
Amina.
Mwanafunzi mzuri ni yule anayeandika. Haya unayojifunza leo yatakusaidia hapo baadaye. Utaweza kufundisha na mwingine, lakini kama uandiki utafundisha nini? Amina, amina.
Amen.
Hauna kipeperushi, haujaandika, utafundisha nini? Amina, amina. Tusije kanisani kama watalii.
Amina.
Kama unataka kukulia ndani ya kanisa la ukuhani, uwe mtoto mtii, fata maagizo yote. Begi lako lisikose peni, lisikose Biblia, lisikose daftari au notebook.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Masomo yote unapaswa kuyaandika kama ulivyokuwa ukisoma. Ni mwanafunzi yupi anaenda darasani pasipo kalamu na daftari? Amina, amina.
Amina.
Ni mkulima yupi anaenda shamba pasipo jembe na mbegu?
Hakuna.
Amina, amina.
Amen.
Anaenda shamba kufanyaje? Kama unaweza kwenda shamba jembe na mbegu, ukalima na ukaotesha mbegu, kwa nini huji na daftari mbele za Mungu wako ili uweze kuotesha mbegu? Andika hili neno, unaotesha mbegu ndani yako.
Amen.
Amina, amina. Siku ya siku ile mbegu inaenda kuota, lakini ukaidi, shetani amekukalia, hutaki kuelewa, hutaki kusikia.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Jioni ya leo badilika.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Badilika, achana na hiyo hali. Usitake kuhani kila siku, chukua daftari. Hapana, jitambue wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini. Amina, amina. Yesu kuna kitu anataka kukifanya juu yako. Yesu Kristo mkombozi anataka kukutengeneza. Amina, amina.
Amen.
Daftari shilingi ngapi jamani? Si 1500, 2000. Amina. Hata la 1000 lipo. Maandazi unakula shilingi ngapi? Amina, amina.
Amen.
Asubuhi unakula maandazi 10. Mchana unakula chakula. Jioni unakula. Mara umeenda kununua soda, mara sio biskuti. Nunua daftari na Biblia.
Amen.
Nunua tenzi. Amina, amina.
Amina.
Mkoba wako wa ukuhani unatakiwa kukamilika. Unapotembea nao ukiambiwa tenzi, nyanyua tenzi, anza kuimba.
Ukiambiwa soma andiko, nyanyua Biblia, anza kusoma Biblia.
Amina.
Ukiambiwa chukua kipeperushi fulani kiwepo ndani ya mkoba wako.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ndio utakao kuwezesha katika kufanya huduma.
Amina.
Lakini ukiambiwa chukua daftari, unaenda kuchukua kitenge. Amina, amina. Ukiambiwa kalamu, unashika biskuti. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Shetani ameshindwa na hatafanikisha.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Nahitaji mbadilike.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Nahitaji mbadilike.
Ndio.
Yeyote anayetaka kuwa mtoto ndani ya kanisa la ukuhani abadilike.
Amen.
Na kuanzia leo jamani, nitalifanyia kazi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo, unakujaje kama mtalii? Amina, amina. Kwa nini uje kama unaenda kutalii?
Amina.
Fanya maandalizi. Kama unapofanya maandalizi ya kwenda shamba, unaamka asubuhi na mapema, unaandaa chai, unapika ubwabwa, unaweka na manyama na maharage, tunaenda shamba na jembe na mbegu. Amina, amina.
Amen.
Ndivyo unavyofanya maandalizi unapoenda mahali patakatifu. Unapoenda kumwabudu Mungu wako, hakikisha begi lako limekamilika.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ukiambiwa leo tunatakiwa tuimbe tenzi namba fulani, nyanyua tenzi, anza kuimba. So unaanza kwenda kwa jirani, hiyo tenzi ikoje? Amina, amina.
Amina.
Wewe ni nani? Simama kwa miguu yako miwili.
Amen.
Jitambue wewe ni nani.
Amen.
Jitambue Yesu alikuleta duniani kwa sababu gani?
Amina.
Anataka uwe nani? Tunatakiwa kuwa active, tusizubae zubae.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Safari inapoanza unatakiwa kuwa makini, gari itakuacha. Amina, amina. Na ukiachwa hamna basi la kukubeba.
Amina. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Utabaki kwenye basi la makabila, hautakuwa kwenye basi la mkuhani. Amina, amina.
Amen.
Amina, amina. Hautakuwa kwenye basi la watoto watii. Amina, amina. Bali utakuwa kwenye basi la watoto wakaidi. Na siku zote watoto wakaidi wanaangamia, wanapotea, wanaharibika.
Kabisa.
Kwa nini tuharibike? Kwa nini tupotee? Yesu anahitaji tubadilike.
Amen.
Yesu anataka kutufungua jioni ya leo. Anataka kutufanya kuwa wana ndani ya kanisa la ukuhani, tuweze kutishia hii dunia popote, tukubarike, mataifa yatikisike.
Amen. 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 Amen.
Amina, amina.
Amen.
Ulimwengu utikisike, popote unapokanyaga waseme huyu ni mwinjilisti, waseme huyu ni mtumishi wa Mungu.
Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Lakini unatembea wanajiuliza huyu ni nani? Mbona haeleweki? Anaenda wapi? Ni muuza baha au ni wa wapi? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Tunatakiwa tutembee kwa kishindo. Tukiwa na utii ndani yetu, Yesu atatutengeneza, atatufanya kuwa imara, tutakuwa tofauti. Utakutana na rafiki yako atakuuliza, mbona umebadilika sana? Muulize, nimebadilikaje? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Uko tofauti, sio kama mwanzo. Kivipi? Yaani umekuwa smart, unamtumikia Mungu nini? Amina, amina.
Amen.
Maana watu wanaotumikia miungu wanatambuana. Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo akikuona tu anasema, he, wewe ni wa tofauti. Mwambie ni kweli, Yesu amenitofautisha.
Ndio. Amen.
Amenitenga na mataifa.
Amen.
Amenitenga na vibaka.
Ndio.
Amenitenga na watoto wakaidi.
Kabisa.
Amenifanya kuwa mwana.
Amina.
Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amen.
Moyo wako uyahifadhi maneno yangu. Moyo wako daima uyahifadhi maneno ya Yesu Kristo mkombozi yanayotamkwa kutoka kwa kinywa cha kuhani, kutoka kwa baba wa kiroho, kutoka kwa mama wa kiroho.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Uyahifadhi ndani yako. Yatakuwa kinga, yatakuwa ngao. Amina, amina.
Amina.
Usiumbishwe na walimwengu, usiumbishwe na wanadamu. Amina, amina.
Amina.
Katika imani ya kumtumikia Yesu, ukitaka kutembea na Yesu kweli kweli, usiwe na rafiki. Amina, amina. Mpende kila mmoja wapo, muheshimu, msamini, mjali, msaidie vile unaweza.
Amen. Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini usijenge urafiki naye. Amina, amina.
Amina.
Wewe unavyomwamini Yesu sivyo jirani yako wanavyomwamini Yesu.
Ndio.
Amina, amina. Yeye anamwamini Yesu Kristo mkombozi kidogo kidogo, anaenda kwa Kalimanzira.
Amina.
Utafanana naye?
Hapana.
Ukijenga urafiki naye atakufundisha nini? Atakuangusha. Amina, amina.
Amen.
Samaki mmoja akioza katika kapu, wote wameoza.
Kabisa.
Wewe unamtumainia Yesu Kristo mkombozi daima. Unatii maagizo ya wazazi wa kiroho.
Unatii maagizo ya kuhani wa Kristo. Amina. Lakini yeye akiambiwa, yeye anabisha tu, kwani anataniambia nini? Mimi siwezi kumsikiliza, mimi najiendesha mwenyewe. Amina, amina. Ukiambatana na mtu kama huyo, Yesu atakufungia baraka.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Yesu atakutenga, atakunyamazia. Wewe utashangaa, mbona ninaomba? Nilivyokuwa nikiomba mwanzo najibiwa kwa wakati, mbona sasa ninaomba sijibiwi kwa wakati? Kumbe umejiungamanisha na mtu ambaye anaenda kinyume na mapenzi ya Yesu. Amina, amina.
Amen.
Lakini akikuona anakuambia Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Amina, amina.
Amen.
Anakuambia Yesu Kristo mkombozi akubariki sana, lakini moyoni mwake kumejaa hila, kumejaa mawazo mabaya, kumejaa ubatili.
Kabisa. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Tuwapende wote, majirani wote tuwapende, tuwasamini, ila tusijenge urafiki nao.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Jirani yako umeamka, msalimie, umeamkaje? Ana shida, msaidie. Una uwezo wa kumsaidia, msaidie.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Ndani ya kanisa tupendane, sisi ni kitu kimoja. Mtu ana shida msaidie, ana uhitaji msaidie, mpende, msamini, mjulie hali, lakini usijenge urafiki naye.
Amen. Amen.
Kukaa kujadili yasiyofaa, lakini ukikaa naye kujadili mambo ya Yesu ni vyema zaidi.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Mkikaa mjadili mambo yanayohusiana na Yesu Kristo mkombozi, mfundishane maandiko, sio kukaa vikao.
Ndio.
Umesikia fulani alivyofanya jana, hujaona? Amina, amina.
Amen.
Tayari amekuingiza kwenye vikao vya wale wenye mizaa wanaokaa barazani na kusengenya watu.
Kabisa. Kweli.
Tayari Yesu amekutenga. Usikubali kukaa barazani pa wenye mizaa ukaanza kumteta mtu awaye yoyote.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Ukiona mtu kama huyo mwambie bye, ninaenda, siko na mambo hayo, hayanisaidii, hayanijengi.
Kweli.
Ndipo ambapo Yesu akatuacha hajatujibu kwa wakati kwa sababu ya vitu kama hivyo. Amina, amina. Kinywa chako kinatakiwa kunena maneno yanayompendeza Yesu, sio kuleta masengenyo, sio kuanza kujadili jirani yako.
Amen.
Umeona jana walikuwa wanapigana, amevunjwa jino atakoma. Hapana, hayo sio ya kwako.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kama unataka kuwa mtoto ndani ya ukuhani, ukulie uwe mtoto mtii, achana na hizo tabia. Amina, amina.
Amina.
Achana na hayo mambo, hayatakujenga. Amina, amina.
Amen. Amen.
Bali mwambie unahitaji nikufundishe habari za Yesu Kristo mkombozi. Yesu Kristo mkombozi ni Mungu wa kweli.
Ndio. Amen.
Anaokoa, anaponya.
Amen. Amen.
Tatizo lilonalo ni dogo, atakusaidia. Hata hayo masengenyo ukienda atayanyamazisha.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Amina.
Amina.
Yesu anahitaji tubadilike.
Amina.
Mimi na wewe, neno hili limekuja kwa ajili yetu ili litujenge, litutengeneze.
Amen. Amina. Ndio.
Likikutengeneza wewe na familia yako imetengenezeka.
Amina.
Likikutengeneza wewe na ndoa yako imetengenezeka.
Amina.
Mara kama mumeo ana mambo ya maneno maneno, utaanza kumkemea. Amina, amina.
Amina.
Yesu hapendezwi na mambo haya, achana nayo.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ataanza kujihoji, mke amekuwa mkali, anaanza kunikemea, ataacha ile tabia.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Shika amri zangu ukaishi, jipatie hekima. Tukishika amri za Mungu ndipo tutaishi salama.
Ndio. Amen.
Tutajipatia hekima, tutazungumza na wanadamu kwa hekima, tutazungumza na mataifa kwa hekima.
Ndio. Amina. Amina.
Tunatarajia kwenda kuwahubiri mataifa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kama hekima haiko ndani yako utawahubiri vipi? Maana ni wavuta bangi, ni wala mirungi, ni wanyapombe.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Wanaweza wakainuka kukutukana, lakini ukiwa na hekima hautatoa neno baya katika kinywa chako, bali utamnyamazia, utamwombea na ile hali itaisha.
Amen. Amen.
Kuna nyakati utaombelea kichaa, utapewa kichaa ukae naye, atakutukana kila maneno, atajisaidia hapo, atakukojolea, lakini kazi yako wewe umepewa nini?
Amina. Ndio.
Kuokoa roho za watu.
Kabisa.
Amina, amina. Ndio maana unatakiwa kukulia ndani ya ukuhani, uwe na hekima ndani yako, uwe na utii ndani yako.
Amina. Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Utakapomwona mtu kama wewe unajua kwamba amepungukiwa. Yoyote ajaye kanisani ana mapungufu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Anahitaji Yesu amrekebishe.
Ndio.
Amina, amina. Sasa wewe ukianza kusema mgonjwa amekuja na mapungufu mengi sana, ana kiburi, mimi simtaki, kazi yako wewe ni ipi?
Amina.
Amina, amina. Hiyo ndio kazi yetu.
Ni kazi ya baba wa kiroho.
Ndio.
Anapokea mataira, anapokea wasiojiweza, wenye mdomo mrefu, wenye mdomo mfupi, wenye kiburi, lakini kuwakemea, achana na dhambi, achana na kiburi, achana na ujeuri.
Kweli.
Amina, amina. Hiyo ndo kazi tuliopewa na Yesu Kristo mkombozi.
Amen.
Amina, amina. Kwa yule mtoto mtii akikemewa na furahi, anarekebika.
Amina.
Leo hili linatoka, wiki ijayo linaondoka hili.
Amen.
Baada ya mwezi anakuwa mtoto mtii mzuri. Yesu anaanza kufurahi.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yesu anaanza kumtengeneza, anaanza kumpa karama ya kuimba.
Ndio.
Amina, amina.
Amen. Amina.
Anaanza kumpa karama ya kuponya. Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Tunatakiwa kujitathmini njia zetu.
Ndio.
Amina.
Amen.
Hata wakati, hebu muulize mwenzako, hebu mimi nina mapungufu gani? Toka umeanza kukaa na mimi, umeona mapungufu gani kwangu? Amina, amina.
Amen.
Ili yule akwambie, kweli niko hivyo, mimi sijijui, basi ngoja nijitahidi niachane nayo. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Njia yetu ni moja.
Ndio.
Baba yetu ni mmoja.
Ndio.
Mungu wetu ni mmoja.
Ndio.
Safari tunapaswa kuienda.
Amina.
Tunatakiwa tupande basi moja.
Amen.
Basi moja, sio mabasi mawili.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Usikubali kuachwa na basi la New Testament Spiritual Church.
Amina.
La Yesu ndiye Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Panda kwa wakati.
Ndio.
Usikae siti ya nyuma.
Amen.
Kimbilia siti ya mbele. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Maana ukikaa nyuma mlango ukifunguka unaweza ukaporomoka. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Na hatupo tayari kwa ajili ya kuporomoka.
Amina.
Ndio maana Yesu amehitaji tujifunze neno hili ili litujenge, ili lituimarishe, libadilishe historia za maisha yetu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Jipe ufahamu, usiusahau wala usiakatae maneno ya kinywa changu. Unatakiwa kujipatia ufahamu kwa yale unayoyafundishwa.
Amen.
Usiyasahau.
Ndio.
Usikubali kuona sahau mafundisho unayofundishwa. Amina, amina. Wewe ukawa unawaza habari za ugali na biashara na kilimo, hautaimarika.
Amina. Kweli.
Amina, amina. Utajikuta siku ya siku unaiendea njia mbaya, unapotea, unaangamia.
Kweli.
Ndio maana maandiko hapa katika Mithali yanasema usiyasahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu.
Kabisa.
Tusiyakatae maneno ya kuhani anayotueleza.
Amen.
Tusikatae maneno ya wazazi wa kiroho wanayotueleza.
Amen. Amen.
Tuyatafakari. Hata kama limekuchukiza, nenda kitandani, tafakari. Kwa nini nimeelezwa hivi? Mimi ni nani? Yesu, naomba unibadilishe. Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi, naomba unitengeneze. Kama njia yangu mbaya imejulikana, hata mimi kuanzia leo ninaikataa.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Sihitaji itembee pamoja nami. Amina, amina.
Amina.
Baada ya kuja nuruni, Yesu anaanza kufunua kila kimoja ndani yako ambacho kilikuwa kimejificha.
Ndio. Amen.
Unapoambiwa acha, acha. Amina, amina.
Amina.
Ukiambiwa usifanye, usifanye. Usishupaze shingo yako. Ukiishupaza shingo yako itakatika. Amina, amina. Na ikikatika ina maana kiwiliwili kitakuwa peke yake na kichwa peke yake.
Amina.
Amina, amina. Hamna mawasiliano hapo.
Amina.
Hiyo ni mauti.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amen.
Lakini Yesu Kristo mkombozi hahitaji tuirudie mauti, bali anataka tuokolewe, tuweze kuwa huru kweli kweli, tuweze kutenda kazi yake kweli kweli.
Amina. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kitabu cha Mithali 4 mstari wa 10 hadi wa 11 nitasoma kwa jina la Mkombozi. Mwanangu, sikia, zipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Amina, amina. Naongea na watu mahali hapa, au mmesafiri, mnatakiwa kurudi.
Amen.
Lazima muelewe, lazima mfunguke. Amina, amina.
Amina.
Kwenye kitabu Mithali 4 mstari wa 10 hadi wa 11 anasema, mwanangu sikiliza na kuzipokea kauli zangu. Sikiliza na kuzipokea kauli zangu. Ukisikiliza maelekezo anayekupa babako wa kiroho na mama wa kiroho. Amina, amina. Amina, amina. Na kupokea kauli zake, utakuwa salama.
Amina. Amen.
Lakini ukipokea zile kauli za miungu, utaangamia na kupotea.
Kabisa.
Ukipokea kauli zile za babako mzazi aliyekulea na mamako mzazi, wakafika mahali ukaanza kuugua, hawakupa msaada wowote. Amina, amina.
Amen.
Lakini ulipokuja kwa wazazi wa kiroho, ukaeleza matatizo yako, ukasaidiwa. Amina, amina.
Amina.
Ndio unaopaswa kusikiliza, wanakueleza ufate nini. Amina, amina.
Amina.
Ukiambiwa sasa hivi usiende kwanza nyumbani, tii. Baada ya miezi miwili ndio uende, sikia. Amina, amina.
Amina.
Yawezekana adui ameweka mtego kule nyumbani kwenu, wewe ukafosi kwenda, ule mtego ukakunasa.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Ukajikuta unaanguka kifudifudi, hupumui, hauna pumzi, hauna uelekeo, uelewi uko, hata jina lako unalisahau. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Ukiulizwa unaitwa nani, unasema unaitwa nani. Amina, amina. Tii maagizo, sikiliza, pokea kauli za kuhani wa Kristo anazokuambia, tambua ni Yesu amemweleza. Amina, amina.
Amen.
Yesu anatambua kuishi kwako, kupumua kwako, kuzaliwa kwako ni
Kabisa. Amina.
Amina, amina. Kwa hiyo tutakapofanya hivyo, tutajikuta tunakuwa salama. Safari yetu ya maisha inakuwa salama. Safari yetu ya injili inakuwa salama. Vita hivi si vya kwetu, ni vya Bwana Yesu Kristo mkombozi. Amina, amina. Vinakuja kwetu kwa sababu gani? Kuna mambo hatuyasikii, kuna mambo hatuyatii. Amina, amina. Yesu anakaa kwanza pembeni, akuangalie unaweza mambo haya. Amina, amina. Umeambiwa tumia vifaa vitakatifu, wewe utumii. Amina, amina. Amina, amina. Vita atakapoinuka, Yesu atakaa pembeni, hukutii maagizo. Ila ungetii maagizo, vita ikainuka, Yesu anakuja kuimaliza kwa wepesi. Amina, amina. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Yesu Kristo mkombozi kupitia kinywa cha kuhani anatufundisha kwa hekima. Amina, amina. Anatufundisha kwa hekima, anatuongoza katika mapito ya unyofu, anatupitisha njia iliyo salama. Amina, amina. Tupite njia tunaopewa. Ukiambiwa pita hivi, pita hivi. Usiwe mkaidi, usiwe mjeuri, ukasema mimi nimeshazoea ndio ninavyoishiji. Mungu wetu sio wa mazoea. Hataki kawaida za mashariki. Amina, amina. Anahitaji tufate sheria zake, tutii sauti yake. Amina, amina. Ni nani aliyemuona Yesu live hivi akasema naye? Anyoshe kidole. Amina, amina. Tunamuona Yesu kupitia kuhani. Yesu anasemezana na kuhani. Amina, amina. Anakuja kutueleza, mama, achana na haya mambo unayofanya, utaangamia, familia yako itaharibika. Amina, amina. Achana na kiburi, hakitakujenga. Pita njia hii. Amina, amina. Ni Yesu amezungumza kupitia kinywa cha kuhani. Amina, amina. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Maana zinatuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Amina, amina. Zinatuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Utakapokuwa mtoto ukakulia ndani ya ukuhani, ukawa mtoto mtii, utaongezewa siku za kuishi hapa duniani. Amina, amina. Maisha yako yatakuwa marefu. Maisha yako yatakuwa ni yenye amani na uzima daima. Hautasumbuliwa na magonjwa.
Hautasumbuliwa na maradhi ya awaye yoyote. Amina, amina. Magonjwa ya mlipuko yatatokea, lakini yatapita kama korona ilivyopita. Amina, amina. Nakumbuka korona ilipotokea ndani ya kanisa letu tulikataa kuvaa barakoa. Amina, amina. Kuhani alisema mtu yoyote asivae barakoa, na hatukuvaa, na Yesu alitulinda. Amina, amina. Alitulinda. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Lakini tukiangalia makanisa mengi walikuwa wakikusanyika wakivaa barakoa. Kwa hiyo ukiweza kutii yale yote unayoambiwa ukayasikiliza, Yesu atakulinda daima siku zote za maisha yako. Uendako, uingiapo na utokapo, atalinda uzao wako, atalinda ndoa yako. Watainuka wengi wakitaka kukuvuruga, kukurudisha nyuma, lakini hawatafanikiwa. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Jioni ya leo Yesu anahitaji tutoke kwenye ukaidi. Anahitaji tutoke kwenye kiburi. Amina, amina. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hapana, hamna kigelegele cha lili. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina. Neno ni upanga kuwili. Amina, amina. Lakini lengo ni kutubadilisha. Lengo ni kututengeneza tuwe wana kweli kweli. Kitabu cha Yeremia anasema kuhusu watoto wa ukuhani. Kitabu cha Yeremia anasema kuhusu watoto wa ukuhani. Yeremia 31 mstari wa 20, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Je, Efraim siye mwanangu mpendwa? Je, siye mtoto apendezae? Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikikumbuka sana. Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake. Bila shaka nitamrehemu, asema Bwana. Amina, amina. Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Tukiangalia katika hichi kitabu cha Yeremia kinazungumzia watoto wa ukuhani. Amina, amina. Amina, amina. Hapa anayezungumziwa ni Efraim, kwamba je, Efraim sio mwanangu mpendwa? Mbona anatembea katika njia isiyofaa? Amina, amina. Amina, amina. Mtoto je, siye mtoto apendezae? Je, hana uwezo wa kupendeza mbele za Yesu? Amina, amina. Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikimkumbuka sana. Unakuta kuna mtu ana tabia zake, lakini kila wakati unamwaza, kwa nini huyu anafanya hivi? Yesu Kristo mkombozi, huyu sio mwanao, mbona amekuja kanisani? Amina, amina. Kama amekuja kanisani, Yesu naomba umsaidie, ninaomba umrehemu. Amina, amina. Umtoe katika yao maagano aliko, umuondolee hiyo dhambi inayomfanya inamjenga kuwa na kiburi. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Jikuta sana dakika umebadilika, hujui umebadilikaje. Kumbe wazazi wa kiroho walikuwa wanakuombea usiku na mchana, wanatafakari njia zako, wanatafakari mapito yako, unaambiwa usikii. Wanafika mahali wanaomba mpaka wanamlilia Yesu, wanaomba rehema juu yako. Amina, amina. Lakini wewe kipindi hicho umelala, hujui chochote. Amina, amina. Siku ya siku unajikuta mtii, umeanza kutii kila unachoambiwa unafuata, kumbe ni maombi ya wazazi wa kiroho. Amina, amina. Amina, amina. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Usifiche imani yako. Imani yako ulionayo usifiche. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Kuna mwingine akiulizwa unasali wapi, anaanza kujingatangata meno, anaficha imani yake. Amina, amina. Ina maana wewe unamficha Mungu wako, unamficha Yesu Kristo mkombozi, na Yesu Kristo mkombozi hatakubali kufichwa. Ina maana ukimficha na yeye anajificha. Amina, amina. Utakapomuita kwa siri hataitika. Yeye hataki mambo ya siri sirini. Amina, amina. Maana mambo ya siri yote ni ya Bwana Mungu wetu. Yeye anamaliza. Kwa nini wewe unamficha Mungu wako? Amina, amina. Kwa nini unaificha imani yako? Amina, amina.
Kitabu cha Luka 11 mstari wa 33, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali pasipositirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Amina, amina. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe sana. Wewe ukiificha imani yako, ina maana unarudi gizani. Ndio maana maandiko hapa kwenye Luka anatuambia hakuna mtu awashaye taa na kuiweka chini mahali palipositirika. Amina, amina. Yaani ukachukua taa, kwa mfano hii taa tukaichimbia chini ya ardhi. Amina, amina. Hivi hapa kutakuwa na nuru kweli? Kutakuwa na mwanga? Hapana, ndivyo ilivyo. Amina, amina. Bali taa huiweka juu ya kiango. Taa inatakiwa iweke juu, iangaze kwa watu wote. Watu wote watambue unamwabudu nani, watambue imani yako ni ipi. Amina, amina. Kama unaabudu waganga, wajue unaabudu waganga. Kama unamwabudu Yesu Kristo Mkombozi, wajue kwamba unamwabudu Yesu Kristo Mkombozi ndiye Mungu. Amina, amina, amina. Ili waingiao wapate kuona mwanga. Ina maana ukiiweka imani yako wazi, ukawatambulisha Mungu naye mwabudu, imani yako inaitwaje? Kanisa lako linaitwaje? Wote watakaokuja kwako wataipata nuru. Amina, amina. Maana wewe utakuwa nuruni, hauko gizani. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe sana. Na wote waifuatayo nuru hawatarudi gizani. Wale wote watakaokufuata wataipata ile nuru. Amina, amina. Ambayo yuko ndani yako, watafunguliwa, utawaombea watafunguliwa. Amina, amina. Utakemea tabia zao za mwili, wataachana nazo. Lakini ukimficha imani yako, ukamficha Mungu wako, ina maana wewe umechukua taa ukaiweka chini ya pishi. Amina, amina. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe sana. Wakati unatakiwa iweke juu ya kiango ili watu wote waone kwamba hapa ni kanisani. Unakuta kuna mtu mwingine anajificha, nitaingiaje pale kanisani, watanionaje? Amina, amina. Wakati aliyemleta, aliyemfanya kuwa hai ni Yesu Kristo Mkombozi. Amemtembeza toka huko alikotoka. Pumzi alionayo, hata kuwaza kwake ni Yesu akamuongoza akawaza. Amina, amina. Anaanza kusema watanionaje? Hivi mwanadamu akikuona vizuri atakusaidia nini? Amina, amina. Ni heri akuone wa ajabu, lakini Yesu Kristo Mkombozi akuthamini, akuone wewe wa thamani, aweze kukuinua, aweze kukutengeneza pamoja na familia yako. Amina, amina. Yaani mtu anaangamia kwa ajili ya rafiki yake. Rafiki anamwambia wewe usipoenda kisasa utakuwa ajabu, usipovaa suruali utakuwa kituko, unazeeka. Amina, amina. Bibi yake kizaa bibi yake alizeeka na yeye anaenda kuzeeka. Amina, amina. Kwa nini akudanganye wewe? Kwa nini akupotoshe wewe? Usikubali kupotea kwa ajili ya mwanadamu. Amina, amina. Usikubali kushawishika kwa ajili ya mwanadamu kwamba utaonekanaje, utaonekana umezeeka ukifunga kitambaa. Amina, amina. Ni nani ambaye hajafunga kitambaa hajazeeka? Wote wamezeeka, sura zimekunjamana. Amina, amina. Wakisuka hayo marasta mpaka anajifikiria atalalaje, uso umeshazeeka. Amina, amina. Yaani mishipa yote inatokea huku mbele, halafu anakudanganya wewe usifunge kilemba. Funga taji lako vizuri. Amina, amina. Halafu tubadilike, tununue vilemba vizuri. Amina, amina. Ni kuvaa kilemba sio utumwa. Amina, amina. Ni wewe uvaaji wako utakufanya kuwa mtumwa. Kuna vilemba vya thamani, kuna vya 10,000, kuna vya 25,000, kuna taji zuri. Tafuta pesa, nunua. Ukivaa hivi ukitembea wanasema malaika anatembea. Amina, amina. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe sana. So unafunga kilemba cha 3,000 unajibana mpaka kipauke, ndipo kibadilishe. Tubadilike. Amina, amina. Yaani unajua sasa kimekuwa sasa ni matatizo, anasema kwamba hivi mpaka mume sana anajiuliza huyu kwa nini alifunga kilemba? Sema ndio hivyo tena, ameshaenda kwenye hiyo imani. Amina, amina. Tubadilike. Amina, amina. Vilemba vipo, mwambie Yesu naomba pesa kununua taji. Amina, amina. Umenibadilisha, umenitoa katikati ya mataifa, nilikuwa vibaya. Amina, amina. Sasa hivi nimetambua kumbe kilemba ni taji yangu, naomba unipe pesa. Kuna mitandio ya gharama, ukivaa kichwa kinametameta, kinapendeza.
Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi. Yesu atubadilishe, atupe pesa tubadilike. Sio akisema ile kanisa linavaaga vitambaa vile vitambaa mitandio ambayo kama inakudekia. Hapana. Amina, amina. Lazima tubadilike. Amina, amina. Kama unaweza kununua nguo ya thamani 50,000, unashindwaje kununua mtandio 10,000? Unashindwaje kununua mtandio 15,000? Amina, amina. Ni maamuzi. Tunatakiwa kuvaa kupendeza. Ukipita wanasema kweli huyu anamtumikia Yesu. Yesu wake kweli. Amina, amina. Amina, amina. Tuachane na mitumba, tusivae mitumba. Mitumba ambayo imevaliwa na wazungu. Amina, amina. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Mimi mlioko mbele yangu ndani ya ukuhani, mnataka kuwa watoto watii. Kama unataka kuwa mtoto mtii, unatakiwa kubadilika vyote hadi mavazi. Physical appearance yako, usichokechoke. Tumia pesa. Mali na fedha na dhahabu zote ni za Bwana Yesu. Kama amekupa zitumie, atakupa nyingine. Kataa mitumba, ikatae kabisa. Amina. Kwa nini mzungu avae na wewe uvae? Jamani, si mavazi, vitambaa vipo vya kushona. Nunua kitambaa shona, nunua kitenge chako kizuri shona. Una shine ukitembea huko smart. Amina, amina. Lakini unatembea umechoka choka. Hapana. Sisi tunahitaji kuwa watoto watii ndani ya kanisa la ukuhani. Amina, amina. Na Yesu anataka kututengeneza. Kuna nyakati tutavaa mavazi mpaka kila mmoja anashangaa, anajiuliza huyu ndio mwinjilisti wa Makuyuni. Amina, amina. Mbona hivi? Lakini Yesu amembadilisha. Yesu Kristo mkombozi anataka kutubadilisha, kutufanya kuwa wa thamani, kututoa kule ambapo walitudharau, wakatuona hatufai chochote. Amina, amina. Maana tulikuwa kitu ambacho hakifai. Ndio maana hata waganga walichezea miili yetu. Amina. Anakuambia funua nguo ni kuchanje. Ni kwa sababu gani? Tulikuwa hatufai kitu, hatuna thamani. Lakini sasa hivi ni nani atakwambia funua nguo ni kuchanje? Umeshamtambua Mungu wa kweli. Amina, amina. Umekubali kukulia ndani ya kanisa la ukuhani. Umekubali kuwa mtoto mtii. Umekubali kubadilika. Amina, amina. Tunatakiwa tubadilike sisi na familia zetu. Amina, amina. Ili Yesu atujenge, ili Yesu atutengeneze, atupe uzao mpya. Yaani hata watoto watakaozaa kuanzia sasa wawe tofauti na wale wengine. Amina, amina. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Hebu mpigie makofi na vigelegele. Kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Amina, amina. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sisi sote ni watoto wadogo mbele za Yesu Kristo mkombozi. Ndio maana ametupa kibali cha kuweza kurudi kwake. Amina, amina. Kama ameturudisha kwake. Amina, amina. Maana anataka tuwe na ufalme mbinguni. Amina, amina. Usikubali ukaenda kanisani ukaacha mwanao nyumbani. Kama mwanao mruhusu aje kanisani. Kuna mbegu Yesu anaitengeneza toka akiwa mdogo. Amina, amina. Usiseme kwamba mtoto ana tabia mbaya, akifika pale kanisani ananisumbua. Amina, amina. Je, ukimwacha pale nyumbani ndio utaweza kumrekebisha kule nyumbani? Au unatengeneza majipu ambayo yatakuja kulipuka baadaye? Amina, amina. Kama wewe umeweza kutengenezeka kanisani, umeweza, Yesu amekujenga, amekuimarisha ndani ya kanisa kupitia wazazi wa kiroho, Yesu Kristo mkombozi akaondoa kila uchafu, basi amini kwamba hata mtoto wako atatengenezwa hapa kanisani. Amina, amina. Kuna ambazo umemuonya hasikii, ambatana naye kanisani. Atakapoingia katika malango haya akamaliza ibada, Yesu kuna kitu anakichomoa. Amina, amina. Ukifika nyumbani unaanza kumtuma, anakubali kwenda. Wakati ulikuwa ukimtuma anakimbia, hashindi nyumbani. Amina, amina. Anakuwa mtoto kama asiyekuwa na kwao. Yaani ukitaka kumpata Unatakiwa uzunguke mtaa mzima ukiita kwa sauti kubwa. Amina, amina. Yaani ina maana kwamba wewe mzazi unakuwa mtumwa wa mtoto. Amina, amina. Hivi umemleta duniani ili uteseke? Umemleta duniani upate faraja, maana ndio matunda ambayo Yesu amekupa. Amina, amina. Ndio baraka ambazo amezikupa. Kwa hiyo mtoto wako anatakiwa kuwa ndani ya malango yako, umuite kwa sauti ndogo, Yaeli njoo. Amina, amina. Sio ukitaka kuita Yaeli mpaka mtaa mzima wanasema huyu mama ana kelele, anasumbua akianza kuita mtoto wake. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Tunatakiwa kuja na watoto wetu kama Yesu anavyowaita, njoni kwangu wote, watoto wote waje. Amina, amina. Acheni watoto wadogo waje kwangu, waje kwa Yesu Kristo mkombozi awatengeneze. Amina, amina. Watoto wengi wameharibiwa toka wakiwa wadogo. Sasa hivi shetani hahangaiki na watu wazima. Amina, amina. Ametambua kwamba kumbe ukipanda mbegu ya uchawi kwa mtoto mdogo, jinsi anavyokuwa ndivyo mbegu inakuwa. Amina, amina. Kwa hiyo unaweza kujikuta mtoto amezaliwa tu ameshapandwa mbegu. Mtoto amekuwa na miaka 4, 6, ni mkaidi, utafikiri mtu mzima. Anakujibu kama mtu mzima. Kumbe shetani ameshapanda mbegu ndani yake ya uharibifu. Maana alitambua huyu mtoto atakuja kuwa nani. Amina, amina. Alitambua kuwa atakuwa msaada hapo baadaye, anamharibu mapema. Sasa je, ukimwacha nyumbani itakuwaje? Tembea na mtoto wako, hilo ni begi lako, kama ulivyobeba mimba miezi 9. Amina. Usichoke ukasema mimi ananichosha, ni wa kwako. Amina. Ukichoka sasa, ujue baada ya miaka atakapokuwa mkubwa atakuchosha zaidi. Tena atakuhamisha, mama ondoka hapa sio kwako. Baba ondoka hapa sio kwako. Yaani mtoto uliomzaa ukamlea anakuondoa nyumbani. Amina, amina. Lakini sisi ambao Yesu ametutengeneza, tunayohitaji kukulia ndani ya ukuhani, tuwe watoto watii. Hatuhitaji familia zetu ziwe hivyo. Tunahitaji Yesu azitengeneze. Tuwe na watoto watii, wawe faraja. Amina, amina. Muda wote yani wewe uwe unawaombea mema, sio unawaza yani huyu mtoto beba mimba yake. Amina, amina. Furahishi kwa mzazi. Mzazi anapendezwa na mtoto mtii. Anapendezwa na mtoto anayemweleza jambo akamsikia. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Maana wazazi ni Mungu wa pili hapa duniani. Amina, amina. Ndio walioweza kubeba mimba wakasababisha mtoto akazaliwa. Amina, amina. Ulinzi. Kitabu cha Luka 7:4 hadi 48, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewa kidogo. Huyu hupenda kidogo. Kisha aliwaambia, mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Aliyezaliwa kwa Roho ni roho. Amen. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Tukiangalia hichi kitabu cha Luka, anasema akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Amina, amina. Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu. Yesu alikuja akakuokoa. Amina, amina. Akakueleza njia iliyo salama, wewe ukaikataa. Amina, amina. Amina, amina. Bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu mafuta. Amina, amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Hapa tunafundishwa kwamba unakuta tulioitwa tumrudie Yesu ni wengi. Amina, amina. Na tunapofika mahali hapa, kuhani anatueleza kwamba tufanye nini ili tutembee na Yesu. Amina, amina. Mwingine anatii, anayafuata yale. Amina. Mwingine hatii, anayafuata yake. Amina, amina. Yule anayetii, hata kama ana dhambi nyingi kiasi gani, hata kama aliua, alifanyaje, siku ya siku Yesu anaangalia utii wake, anamsamehe zile dhambi. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Unaweza ukafika hapa, kuhani akakwambia hebu fyeka hayo majani hapo nje. Mwingine anaona hivi amenionaje? Anaona mimi nafanana na haya majani. Amina, amina. Anaondoka, anaendelea na mambo yake. Anafanya fanya tu kiajabu, lakini kwa hasira. Lakini Yesu aliyoko sirini anatambua anawaza nini ndani yake. Amina, amina. Kwa anatambua kabisa huyu ni mkaidi, huyu hana utii ndani yake. Lakini mwingine anaambiwa fagia hapa, anafagia. Anaambia hebu fua hizi nguo, anafua. Hebu osha viti, anaosha. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Hebu wewe kila baada ya wiki mbili utakuwa unakuja kufua vitambaa. Amina, amina. Anatii. Amina, amina. Lakini mwingine anasema kwani hivi mimi nimekuwa mtumwa wa lile kanisa, kila siku niwe naenda kufua hivyo vitambaa? Amina, amina. Ni watu hawa wawili. Amina, amina. Unakuta huyu ana dhambi nyingi, Yesu anamsamehe, anamuondolea uovu wote, ni kwa sababu ya kutii yale anayoelekezwa. Amina, amina. Mkombozi atukuzwe sana. Yesu Kristo mkombozi anatupenda, anahitaji tubadilike, tutoke kwenye ukaidi. Unaloambiwa lolote litii, fanya, maliza uende. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Yule mwanamke aliyetii, aliyefanya yale Yesu anataka, akampaka mafuta marehemu. Amina, amina. Akamuosha miguu yake. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi ambiwa kwamba umesamehewa dhambi zako, nenda. Amina, amina. Aliyezaliwa kwa roho ni roho. Wewe uliokuja hapa umezaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza ulizaliwa na wazazi wako wa mwili. Kwa nyakati hizi umezaliwa na wazazi wa kiroho. Amina, amina. Kama umezaliwa wa kiroho, aliyezaliwa kwa roho ni roho. Amina, amina. Ina maana ile roho ya kale itakufa. Ile iliyokuwa ikitenda dhambi, iliyokuwa na ukaidi ndani yake inaenda kuangamia. Amina, amina. Bali atakaa yule Roho Mtakatifu apendaye matendo mema, atendaye matendo yanayompendeza Yesu Kristo mkombozi. Amina, amina. Unatakiwa kujitafakari wewe, matendo yako ni yapi tangu umemrudia Yesu Kristo mkombozi? Je, bado una matendo ya kale? Ina maana kama una matendo ya kale, bado upo kule, haujazaliwa kweli kweli kiroho na kimwili. Amina, amina. Lakini leo ni siku ya kuachana na zile zama za ujinga, za matendo ya mwili, ya dhambi. Amina, amina. Yesu anataka kututoa kule, anataka tuwe watii mbele zake, ili ajibu kila jambo tunalomuomba, kila haja tutakayompelekea aweze kuijibu kwa wakati, aweze kutunza familia zetu, aweze kutunza nyumba zetu. Amina, amina. Aweze kubariki kazi za mikono. Roho, chochote unachokifanya kinapaswa kubarikiwa. Ukisema ninajenga, unatakiwa kupata pesa ya kujenga. Amina, amina. Ukisema nataka kununua kiwanja, Yesu anatakiwa kupe milango ya kupata fedha ili uweze kununua kiwanja. Ukisema ninaanzisha biashara, Yesu aweze kufungua mlango wa kupata mtaji uanze biashara. Amina, amina. Na ile biashara utakayoifanya ipate kibali mbele za watu. Amina, amina. Ukienda kuuza uuze. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Lakini tukibaki kwenye tabia za kale, Yesu atatunyamazia. Tutakuwa kila itwapo leo tunasema sisi tume kanisani, lakini majibu huyaoni. Amina, amina. Yeyote aendaye nuruni Mambo yake yanapaswa kuwa ya nuruni. Anatakiwa kuwa na mabadiliko. Amina, amina. Yesu anatakiwa kumbadilisha kwa kila jinsi. Amina, amina. Mwenendo wake, tabia yake, mavazi yake, kuzungumza kwake anatakiwa kubadilika. Amina, amina. Hata ukifika pale kwa wale marafiki zako wa zamani, waseme mbona zungumza yako imebadilika? Umekuwaje? Ni nini kimekubadilisha? Lakini ukikutana nao unasema nipe tano, umebadilikaje wewe? Ina maana bado uko nao, bado una tabia za kale. Amina, amina. Hizo ni salamu za kihuni ambazo tunatakiwa tutoke huko. Amina, amina. Kwa wewe unayempenda Yesu, unatakiwa kumsalimia kwa maadili ya Yesu anavyotaka. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana. Au unakuta wewe kia Yesu afu mtu anakuambia mambo, mambo yapi? Anayekuuliza mambo ni yapi? Amina, amina. Hizo ni salamu za kiuni. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilika. Yaani kuna vitabia ambavyo vinasababisha Yesu asitukubali. Vinasababisha tujiunganishe kwenye yale mambo ya kale. Amina, amina. Lakini Yesu jioni ya leo anahitaji tubadilike. Anataka kututengeneza zaidi ili tuwe wana kwake daima. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.